Rudi darasani, rudi darasani. Mnakimbia nini? Mmeambiwa gari likifika lina nini? Ah, rudi darasani. Fanya haraka. Ah, ingieni darasani. Mbona mnataka kukimbia? Ingia darasani. Msikimbie bwana. Nini? Kwa ndo mama amekimbia. Kwa hiyo mliambiwa sindano za corona zinafanyaje? Eh? Semeni sasa kwa sauti. Sindano za corona mmeambiwa zinafanyaje? Zinaua. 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 Nyie mnaamini zinaua, muamini? Hamuamini? Wale mnaamini eti? Nani anaamini? Nani anaamini kwamba zinaua? Wala simfanyi chochote. Mimi nataka tu kujua yule anayeamini zinaua ili nimpe elimu. Na nani haamini kwamba zinaua? Nani haamini? Nani haamini? Yaani anajua haziui. Nani? Wangapi wanaamini zinaua? Eh? Kwa hiyo mliambiwa gari likija linakuja na hizo chanjo, si ndio? Ndio maana mnakimbia eh? Sasa mimi leo nawapa tena elimu. Kuna siku ndio moja ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Of course mimi naitwa Mwalimu Aziz Abeid. Ni mwalimu katika idara ya malezi, kuna C na ushauri pia. Sasa kama ambavyo tumeweza kuona ni kwamba watoto wanaingia kwenye taharuki kwa sababu watoto wanakuwa na perception tofauti juu ya ili janga la COVID ama uviko 19, na hii inatokana na vile ambavyo jamii ama wazazi, walezi na ndugu wamekuwa wakiwaambia hawa vijana wanapokuwa nyumbani. So kama hivi gari imekuja kwa ajili ya shughuli za kibiashara kwa walimu, lakini watoto wamejikuta wanatoka kwenye madarasa wanakimbia sana, ikabidi tuanze kuwakimbiza na kuwarudisha, na baada hapo kupita tena kuwapa darasa, kwa sababu ni utaratibu huwa tunawaelekeza, lakini ilikuwa bado. Kwa hiyo nililazimika mimi binafsi kujaribu kutumia zile picha ambazo nilikuwa napata chanjo, kwa sababu tayari nimeshapata sindano kwa ajili ya chanjo ya COVID 19, kuweza sasa kupita kila darasa na kujaribu kuwaonesha na kuzungumza nao vijana wangu, na of course na nafurahi kwa sababu vijana wamenielewa na walipoona picha wenyewe wakawa tayari wamepata matumaini mapya kwamba kumbe hiki kitu hakipo, kwa sababu karibu madarasa yote nilopita walichokuwa wanakizungumza ni kwamba wameambiwa wakichoma tu ile sindano kwa ajili ya chanjo basi itapelekea kifo. Sasa mimi nimechoma, leo ni siku ya tatu tangu nimechoma, and then wananiona mwalimu wao niko so energetic, na wananiona niko vile vile, sijawa mfupi sana, sijawa mrefu sana, sijabadilika kuwa wa kijani, nimekuwa vile vile. Kitu ambacho nimekuwa naendelea kusisitiza kwao na kwa jamii ni kwamba wana haki ya kila mmoja kutumia haki yake, na serikali yetu kupitia rais wetu amesema Mama Samia kwamba sio lazima kupata hii chanjo, lakini kingine wanatakiwa kujua ni kwamba mtu anayepata chanjo ni mtu ambaye anajitengenezea, nimekuwa nawaambia anajitengenezea wigo kama nyumbani. Hawa ni wafugaji. Nyumbani sehemu wanaofuga mbuzi au ng'ombe huwa wanaweka miba ama miti. Hii inaonyesha kwamba tunazuia wale wadudu ambao wanaweza kuja au wanyama kuwadhuru. Lakini nikawauliza pia nyumbani wanakaaje? Nyumbani wanakaa ndani ya nyumba, nje kuna kuta ambazo zinatengeneza nyumba. Maana yake ni kwamba wanapolala wanakuwa unconscious, hawajielewi. Kwa hiyo wanatengeneza ulinzi pale wanapokuwa hawajielewi. Kwa na magonjwa pia ni kama nyumba na binadamu. Hatujielewi muda gani ugonjwa unaingia katika mwili. Kwa hiyo kinga maana yake ni kwamba unatengeneza, yani chanjo maana yake unatengeneza kinga pale ambapo huelewi ugonjwa unakuja. Kwa hiyo utakapokuja ugonjwa wenyewe utakutana na zile kuta, ndio hiyo nani kinga ambazo ndio chanjo, halafu utakuwa nje kama ambavyo sisi tunakuwa ndani nyakati za usiku au tukiwa ndani ya nyumba, na vile visivyohusiana na nyumba vinakuwa nje. Kwa hiyo ni mambo ambayo nilikuwa najaribu kuzungumza nao, lakini pia nimegusia kwamba kwenye swala hili la chanjo, of course hata unavochoma wale watoto wadogo wanavochoma pepo punda, surua, na chanjo zingine, kuna watu wamechoma ndui, wamechanjwa, kuna watu tuna alama ukiangalia mabegani zipo hizi, nazo ni chanjo.
Lakini mara nyingi unapochanja mwili, kwa sababu una antibody na antigens, kwa hiyo una tabia ya zile seli kudetect kwamba kuna kitu kipya kimeingia. Sasa kama kumeingia kitu kipya, obviously lazima kuwe na msuguano wa kujaribu kuona, je, hiki kinafaa hakifai. Katika msuguano huu ndipo ambapo mwili unabadilisha tabia kidogo, unakuta unaweza ukapandisha joto, eh? Kwa hiyo ile hali ya joto, kujisikia kidogo kuchoka au nini, ni vitu vya kawaida, kwa sababu tabia ya dawa na miili yetu ndio iko hivyo. Na ndio maana hata kwenye magonjwa pia nimekuwa nasisitiza na kusema, hata magonjwa, sijawahi kukutana na ugonjwa ambao una dozi moja. Nikienda kwenye malaria nakuta kuna several doses, ziko dozi nyingi. Lakini nikienda kwenye magonjwa mengine kama typhoid kuna dozi nyingi. Ukienda kwenye ugonjwa labda kama labda kaswende kuna dozi nyingi. Maana yake ni nini? Tabia ya mwili wa binadamu ni kwamba inawezekana aina fulani ya damu ikaendana na vinasaba vyake yeye, mtu fulani, mtu X na mtu B visiendane navyo. Kwa hiyo atatumia ile nyingine. Kwa hiyo tabia za dawa kuwa na reaction hiyo huwa inakuwepo tu, au mwili kuwa na reaction towards dawa ambazo zimetumika ni vitu ambavyo huwa vinakuwepo. Kwa hiyo nimejaribu kuzunguka, kuzungumza na vijana, kuzungumza na wanafunzi. Of course tunashukuru baadhi yao wameelewa, ingawa wengine kikweli wamekimbia. Na sasa tunapozungumza, ndugu yangu, vijana wako nyumbani. Wapo ambao walitoka mita moja kwa moja hatukuweza kuwarudisha, lakini nina imani kwamba kwa elimu tunaoendelea kuwapa vijana wetu, itafika wakati wataona magari hawatakimbia, na wale waliokimbia wataenda kuwaelekeza. Nadhani wakati ujao hawawezi kukimbia tena, kwa sababu na wao wameuona ule uhalisia. So mimi nashukuru na nazidi kutoa wito kwamba kwa yule ambaye anahisi anaweza kufanya aende akachanje. Nimechanja na hakuna tatizo lolote. Nafanya mazoezi, nafundisha, nafanya shughuli zangu na niko kawaida. Kwa hiyo yule ambaye anahisi anahitaji kinga, na mshauri aende akapata ile sindano kwa ajili ya kinga. Lakini yule ambaye inawezekana taratibu mambo ya kiasili ama tamaduni zinamzuia, basi aendelee, lakini asieneze kitu ambacho hakipo. Tunafika mbali sasa hivi tunasema, tunadiriki kusema inawezekana mtu kachomwa maji. Kikawaida na kitaalamu, mwaulize hata watu wa tiba, mgonjwa akiwa anaumwa akachomwa maji kama maji, sindano akawekewa maji kwenye sindano akachomwa, kinachofuata ni nini? Hakuna mtu ambaye ataendelea kuishi. Kwa hiyo tunafika mpaka tunadanganya vitu ambavyo havipo. Sawa? Lakini hii ni kwa sababu ya mentality. Kwa hiyo iko hivyo. Mimi kwa kuwa nimepata hiyo chanjo, nimeona hakuna matatizo makubwa nilokutana nayo, basi mimi naendelea kushauri wale wanaoweza wafike maeneo husika. Na kwa wanafunzi tumesema, serikali imesema sio kwamba wanakwenda kupita mashuleni na kuwalazimisha, ni hiari na atakayekuwa na hiari. Sisi kazi yetu walimu ni kuwaelekeza wapi waende, na sisi kama tunaowalea na tunaohakikisha wao wanakuwa salama, basi huwa tunakaa na kuzungumza nao vijana wetu kwamba sisi hatuwezi kuwaacha wao wapate shida. Hakuna mwalimu ambaye anafikiria hivyo kwa mwanafunzi wake. So kama jamii, mimi nazidi kuiomba, natoa wito wangu, yule anayeweza aende akapate chanjo, na yule ambaye anahisi ana sababu za msingi ambazo whether za kitamaduni, za kijamii ama za mtu mmoja mmoja, anahisi hawezi, basi akae asiende, lakini asieneze kitu ambacho nafsi yako inajua kabisa kwamba kitu hiki ninachokisema si sahihi. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo. Asante sana.